Mchambuzi wa soka hapa nchini Oscar Oscar ametoa maoni yake juu ya Mohamed Dewji kutoa shilingi bilioni 2 na kuhamasisha mashabiki pamoja na wanachama wa Simba kuchangia ujenzi wa uwanja wa Simba. Oscar Oscar ametoa maoni yake kwa jumbe mbalimbali. Oscar Oscar ameandika hivi: Simba acheni kurukaruka, kujenga uwanja hakubadilishi kanuni na taratibu za TFF za kuingia VVIP. Hakuishia hapo, Oscar Oscar kaendelea na ujumbe mwingine unasomeka hivi: hakuna uwanja wowote duniani wenye viwango vya CAF na FIFA ambao umewahi kujengwa kwa harambee. Hakuishia hapo, Oscar Oscar kaendelea na ujumbe mwingine unasomeka hivi: GSM yuko tayari kuchangia bilioni 5 za ujenzi wa uwanja, atume kwa namba gani wana Simba? Oscar Oscar kama ameuliza hivi. Hakuishia hapo, akaendelea na ujumbe mwingine unasomeka hivi: Simba wanafanya kazi zao sometime kama Kaole Sanaa Group, maigizo mengi sana. Hakuishia hapo, Oscar Oscar akaendelea na ujumbe mwingine unasomeka hivi: kitendo cha GSM kutaka kuchangia ujenzi wa uwanja wa Simba ndiyo maana halisi ya fair competition. Big up GSM. Oscar Oscar hakuishia hapo, akaendelea na ujumbe mwingine unasomeka hivi: uwanja unaotaka kujengwa gharama yake ni bilioni 764, bosi kutoa bilioni 2 mpaka 2070 nadhani tutakuwa VVIP kwetu. Hakuishia hapo, Oscar akaendelea na ujumbe mwingine unasomeka hivi: ili Simba wafanikiwe kujenga uwanja inabidi wakachukue mkopo pale kwenye ofisi za CAF Buguruni. Sijui anamaanisha CAF ipi, kwa maana CAF ni chama cha siasa. Na hizo ndo jumbe mbalimbali za Oscar Oscar, mchambuzi pamoja na mtangazaji wa EFM katika kipindi cha Sport HQ, kwa kutoa maoni yake kuhusiana na Mo kutoa bilioni 2 na kuhamasisha mashabiki pamoja na wanachama wa Simba kuchangia ujenzi wa uwanja wao wa Simba. Acha komenti yako. Hii ni HTM News na endelea kusubscribe kwa taarifa nyingi zaidi.